Wayukrahu at-takallufu fil udhiyati bima yukhillu bil maqsud, na panatiwa ukaraha kujikalifisha katika udhuhia kwa jambo ambalo linaondosha makusudio. Wayukrahu takallufu, na panatiwa ukaraha katika nini? Kujikalifisha. Panatiwa ukaraha kujikalifisha fil udhiya, katika udhuhia, bima yuhillu bil maqsud, kwa kufanya jambo ambalo linaondosha makusudio ya kuchinja, kwamba anayetaka kuchinja anatakiwa azingatie hilo jambo. Makusudio ya kuchinja ni yapi? Dalili kauli yake Allah aliposema, lan yanala Allaha luhumaha, luhumuha, lan yanala Allahu luhumuha, Allah subhanahu wa ta'ala hazitamfikia nyama zake huyo mnyama au hao wanyama, nyama zao hao wachinjaji hazitamfikia Allah, wala dimauha, wala damu zake, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini unamfikia Allah ucha Mungu kutoka kwenu. Unamfikia Allah ucha Mungu kutoka kwenu. Allah anamfikia ucha Mungu kutoka kwenu. Sasa hayo maneno yana maana gani? Aliposema wayukrahu takallufu, na panatiwa ukaraha kujikalifisha, fil udhiyati, katika kuchinja, bima yukhillu bil maqsud, kwa kufanya jambo lenye kuondosha makusudio ya kuchinja. Na hilo kujikalifisha katika udhuhia maana yake ni shirau udhiyatin bahidha, ni kile kitendo cha mtu kununua kichinjo cha ghali cha thamani kubwa kwa ajili ya kujifaharisha tu basi mbele ya watu, sio kwa ajili ya kutengeneza nini ibada ya udhuhia kwa lengo la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akachukua 200,000, laki ngapi, yani ala kule akatumia pesa nyingi kununua kichinjo cha thamani kubwa litafakhur, kwa ajili ya kujifaharisha. Hiyo ni maana ya kwanza ya kujifaharisha, ya kujikalifisha. Lakini maana ya pili kujikalifisha ni alistidana tu au aliqtirad, ni mtu kuweka deni au kukopa. Tayib, nasema maana ya pili ya atakallufu fi al-udhiyya ni alistidana tu au aliqtirad li shira'i al-udhiyyah fakhira jidda, yani mtu akakubali kuweka deni au kukopa kwa ajili ya kununua kichinjo cha thamani ya juu, wakati uwezekano wa kununua kichinjo kilichokuwa chini ya hapo upo, jambo ambalo litapelekea kuhakiki makusudio ya kisheria. Yeye akawa ameenda kukopa pesa ili nini afikie kupata kichinjwa kilichokuwa cha hali cha thamani ya juu. Hiyo ni takalluf, haifai, ni karaha. Tayib, lakini vile vile atakalluf katika udhuhia vile vile ni alinshighalu bil madahir wazina liludhuhia, ni mtu kushughulika na ule muonekano wake wa nje katika Eidul Adha na mapambo kama vile Mavazi na mfano vitu kama hivi. Hiyo ni karaha pia katika udhuhia. Naam, yani nasema hivi, yukrahu takallufu fil udhuhia bima yukhillu bil maqsud. Mradi wake pia hapa inaingia kuwa mtu hatakikani kushughulishwa zaidi na nini, zile madhahiri zake kwa nje, kwa ajili ya Eid al-Adha, mtu akashughulishwa na mapambo, mtu akashughulishwa na mavazi, bila ya kuyafanya hayo kwa ikhlas na tawadhu. Ndio kinachokusudiwa hapa katika hiyo nukta, kwamba itakapofika Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, basi usijikalifishe. Ikifika muda wa kuvaa, basi vaa kulingana na uwezo wako unavyokuruhusu. Kadhalika atakalluf katika udhuhia ni ile hali ya mtu kuitakidi kuwa Allah hakubali ila kichinjwa kilichokuwa cha nini, cha kipekee, cha ghali. Hiyo ni takalluf, hiyo ni takallufu. Almuhimu kwamba kichinjwa kiwe kizuri ambacho kimeepukika na aibu, lakini kuitakidi kuwa mpaka kicho kichinjwa kiwe ni cha ghali, hiyo ni takalluf, haifai, kwa sababu makusudio lan yanala Allahu luhumuha, Allah tabaraka wa taala haitamfikia nyama yake huyo mnyama, wala dimauha, wala damu yake, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini inamfikia Allah uchamungu wenu au uchamungu kutoka kwenu. Kwa watu wakashughulika na dhahiri ya huyo mnyama au wa ghali au kadha, akaingia madeni na vitu kama hivyo, wakati huku akiacha moyo wake kwamba je, moyo wake una ikhlas na taqwa katika hiyo udhuhia anayotaka kuiendea. Naam, wallahi jamaa. Tayib, 35 anasema yushra'u lilmudhahi, panawekewa sheria kwa yule anayetaka kuchinja, kwa yule mchinjaji, an yashhada dhabha udhiyatihi, ashuhudilie kuchinjwa kwa kichinjwa chake. Yushra'u lilmudhahi, pamewekewa sheria kwa yule anayetaka kuchinja, an yashhada, kushuhudilia dhabha udhiyatihi, kuchinjwa kwa kile kichinjwa chake. Wadalilu qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam, qumi li Fatima, akimwambia Fatima, qumi ila udhiyatik, ewe Aisha, ewe Fatima, simama uelekee kichinjwa chako kilipo, fashhadiha, kisha ushuhudilie kitakapochinjwa. Qumi ila udhiyatik, simama na ukielekee kichinjwa chako ewe Fatima, fashhadiha, kisha ukishuhudilie kitakapokuwa kinachinjwa. Rawahu al-Hakim wa hasanahu al-Albani, wa hasanahu al-Albani, kwa maana ya kwamba tena akasema katika riwaya, yughfar laka bi awwali qatratin min damiha, patapata kusamehewa madhambi yako katika mwanzo wa tone la kwanza la damu yake huyo mnyama. Tayib, kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wameghafilika nalo pia wengi katika wachinjaji. Kwanza nataka tufahamu kwamba ukichinja mwenyewe inapendeza zaidi, lakini Lakini pili, kama hautachinja mwenyewe, basi pia atakapochinjwa huyo mnyama ni sunna, inapendeza, sio wajibu, bali ni sunna. Akahudhuria hapo mahala, akahudhuria wakati wa kuchinjwa huyo mnyama, usiwe mbali, labda itokee kwamba kuna dharura, lakini mahala hapo upo, basi nenda kashuhudie kuchinjwa kwa mnyama wako uliyemnunua ili umwage damu lillahi ta'ala. Lakini vile vile tunajifundisha katika hii hadithi au haya masala taalimu al-ahli wal abna shar'iyyat adh-dhabh amaliyan, kwamba watu wa majumbani mwetu tunatakiwa tuwafundishe kuchinja, wajue namna ya kuchinja, wajue namna ya kuchinja. Naam. Hiyo ndio maana hayo maneno, yushra'u lilmudhahi an yashhada dhabha udhiyatihi, panawekewa sheria, maana ni sunna kwa yule anayetaka kuchinja kushuhudia kuchinjwa kwa kichinjwa chake. Dalili, kumi ila udhiyatik. Mtume alimwambia Fatima, simama ukielekea kichinjwa chako, fashhadiha, kisha ushuhudie kitakapokuwa kinachinjwa. Kwa hiyo wanawake hawataki kubaki nyuma sana. Na Fatima yeye alichinja, alinunua kichinjwe, alikuwa na kichinjwa chake aka kwa ajili ya udhiya, kwa ajili ya udhiya. Naam. Wal afdalu, masala 36. Wal afdalu, na kilichokuwa bora zaidi, an yadhbahaha biyadihi, unaona, achinje mwenyewe kwa mkono wake. Wewe mwenye kichinjwa, bora zaidi ni wewe mwenyewe kuchinja kwa mkono wako. Wa in wakala fala ba'sa, na ikiwa atamtafuta mwakilishi wa kuchinja kwa niaba yake hakuna ubaya. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya hilo, hadithu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Anas ibn Malik, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikashshayn, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili, amlahaini. Dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alichinja Mtume alayhi wassalam bikabshaini, kondoo wawili, amlahaini, weupe, amlahaini, weupe waliochanganyika na weusi. Amlahain au amlah ni kondoo au ni mnyama au ni kitu ambacho kimechanganyika, ni kitu cheupe ambacho kimechanganyika na rangi nyeupe. Kondoo mweupe aliyechanganyika na rangi nyeusi inaitwa amlahain. Kondoo wawili waliochanganyika, weupe waliochanganyika na nyeusi, rangi nyeusi, hususan katika macho yao au miguu au pua. Yani mwenyewe ni mweupe lakini kwenye macho kuna rangi nyeusi au kwenye miguu kuna rangi nyeusi, kwa inaitwa nini? Amlah. Amlah, wakiwa wawili wanaitwa amlahain. Tayib, lakini nyeupe ndio iwe kwa kiasi kikubwa zaidi. Aqranaini, wenye pembe. Dhabahahuma biyadihi, aliwachinja kwa mkono wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliwachinja kwa mkono wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tayib, haya masala tumeyazungumza kule. Wa tushra'u at-tasmiyatu wat-takbir, na pamewekewa sheria kusema bismillah, Allahu akbar inda adh-dhabhi, wakati wa kuchinja. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili hiyo ni kauli yake Allah aliposema fadhkuru isma Allahi alaiha, na litajeni jina la Allah juu yake Hao wanyama wakati mtakapokuwa mnawachinja. Wali hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na kwa hadithi Anas bin Malik Allah mridhie, dhaha nabi sallama, alichinja mtume wa Allah bikabshaini, kondoo wawili, amlahaini, weupe waliochanganyika na weusi, aqranaini, wenye pembe, dhabahahuma biyadihi, aliwachinja kwa mkono wake, wasamma wakabbar, na akasema bismillah, na akasema Allahu akbar, akasema bismillah Allahu akbar. Muttafaqun alayhi, hadith muttafaqun alayhi. Kwa hiyo ndio dua utakayoisoma wakati wa kumchinja huyo mnyama wako. Hiyo ndio dua utakayoisoma wakati wa kumchinja huyo mnyama wako. Kwa maana hapo unatakiwa ujue ma yuqalu inda dhabhi, yale yanayosemwa kwa mujibu wa sheria wakati wa kuchinja udhuhia yako. Kwanza kabisa utasema bismillah. Pili, wallahu akbar. Bismillah wallahu akbar. Alafu jambo la tatu la utakaoliongezea ni kusema Allahumma hadha minka walak, Allahumma hadha minka walak. Hii ni dua jamaa. Bismillah wallahu akbar, Allahumma hadha minka walak. Kwa jina la Allah, Allah ni mkubwa na Allah ni mkubwa, ewe mwabudu wa haki. Hadha mink, huyo mnyama inamchinja kwa ajili yako. Hadha mink, hadha minka, huyo mnyama anatokana wewe Allah. Afwan, hadha minka, maana huyo mnyama anatokana wewe, walak, na hapa namchinja kwa ajili yako. Au utasema bismillah wallahu akbar, Allahumma taqabbal minni. Utasema bismillah wallahu akbar, ewe Allah nikubalie mimi, nikubalie mimi. Hiyo ndio au ndio ambayo utayasema wakati wa kuchinja. Na ikiwa mtu atazidisha pia kitu cha tatu, la basi, akasema hadha anni wa an ahli baiti, hiki kichinjwa na kichinja kwa niaba yangu mimi, yani thawabu zangu, thawabu zije kwangu mimi na watu wa nyumbani kwangu, familia yangu. Kitu cha tatu hicho. Au kama si wa kwako, umewekewa, umefanywa wakili wa kuchinja, utasema hadha an fulan, hadha an fulan. Kiongeza haya si la basi, hakuna ubaya. Kwa hiyo hiyo tasmia ni wajib, hiyo at-takbir na dua ni sunna. Kwa hiyo utasema bismillah wallahu akbar, Allahumma taqabbal minni, au bismillah wallahu akbar, hadha mink walak. Ikiwa ni wakwako utasema hadha minni au hadha anni wa an ahli baiti. Kama si wakwako hadha an fulan. Tayib, tunahama. Wala yasihu dhabhu bana. Wa yusannu an takuna adh-dhabiha